Mapungufu ya Fadlu ulioyatazama hadi sasa tangu atue Simba ni yapi? Kwa sababu hakuna aliyekamilika.
Mapungufu. Anafanya mengi sana mazuri. Yaani hata kama naongea kama pungufu, lakini ni doa dogo tu kwenye vazi jeupe la Fadlu. Ni doa dogo, yani sio la mjadala sana, ni doa dogo.
Sawa.
Labda second half, kipindi cha pili, kuna mambo bado hajayakamilisha kwenye Simba yake kufanya kipindi chake cha kwanza na cha pili kifanane kwenye ubora sawa kumaliza mechi. Na naona anawahi kujihami zaidi second half na kubadilisha mechi. Fadlu ana mechi bora 45 ya kwanza, Fadlu ana mechi nyingine dakika 45 za pili. Sio, umeelewa? Kuna muda mtu anaweza kusema wachezaji, lakini yeye unaona substitution anazofanya, unaona the way press anavyoongea kuhusu second half, unagundua kumbe huyu ni Fadlu ndo aliamua hivyo. Kwa mfano mechi ya Prisons walikuwa wanaongoza mabao matatu kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili inawezekana ni mtazamo, lakini nilitamani kumuona anakuwa aggressive zaidi. Kutaka timu iendelee kucheza, ifunge goli la 4 la 5, afu baadaye unakuja na control game. Lakini niliona baada ya second half wachezaji wamerudi sio vile, sijui dressing room aliwaambia kwa cool match sijui nini, wamerudi down. Baadaye akafanya mabadiliko, timu ikawa kama imekaa normal mpaka dakika 45 zinaisha, Simba bila bila na Prisons. Ila ile ya kwanza Simba ilikuwa inaanzia gia ya juu sana. Kwa hiyo hii ya kumalizia gia ya chini, maana kuna kazi anakiwa improve kwenye timu yake. Haya, sasa hivi aende maabara yake uwanjani aseme na deal na 45 za pili, kuna mambo siyaoni sawa. Wachezaji wangu hawachezi sawa, plani yangu inaenda tofauti second half. Na ni kipindi ambacho kwenye mechi ambazo Simba wamefanya vibaya, kipindi cha pili huwa wanakuwa dhaifu hali. Mfano mechi za dabi zote kipindi cha pili alipata shida, kipindi kile mwenyewe alikiri kuwa kuna swala la fitness iko down, akana improve za wachezaji, lakini uliona ana struggle sana second half mechi ambazo alicheza na Constantine. Alikuwa na superb first half kabisa, Simba anaongoza moja, lakini second half Simba akapoteza uongozi ikawa 2-1 na timu ikaja kuamka dakika 10 za mwisho, Kibu akakosa nafasi. Kwa hiyo hizi ni zile baadhi ya games ambazo Fadlu amezicheza. Sasa ukiondoa mechi ya Tanzania Prisons, nyuma yake Fadlu alikuwa ameongoza Simba michezo 26. Alikuwa ameiongoza kwenye michuano yote tukia msimu unaanza. 20 ameshinda, mitatu tu amepoteza, na miwili kwenye mitatu aliyopoteza kapoteza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ndo timu ambayo Fadlu kaishindwa so far kwenye ubora wake wote huo. Alafu hizi tatu zilizobaki ametoa sare. Ndio maana akasema hichi ninachokiongea huenda ni kidogo chekundu kwenye vazi lake jeupe, ila ana mengi sana mazuri. Tena mengine hadi ana surprise kwamba kwa muda huu mfupi, kwa namna anavyochukua timu kama kocha mkuu mwenyewe, kwa wachezaji wa Simba waliokuwepo, mbona anafanya mazuri sana tofauti na tulivyotegemea. Wengi atahitaji misimu miwili, unajua ile. Lakini huu wa kwanza Fadlu anapanga matofali vizuri ili msingi ukae vizuri. Kwa hiyo najua kama atabaki Simba akuendelea kupata madirisha ya usajili madogo makubwa, anaweza akaitengeneza Simba ambayo bora, ambayo huenda tujawahi kuiona ndani ya miaka hii 10, akaikimbiza ile ya Omogi ambayo ilikuwa kiboko kabisa ya Patrick Aussems pia. Sasa itategemea watamshikilia kiasi gani. So hivi anavyong'aa hivi watu wanamuona. Kama CR Belouizdad, walizunguka Afrika wakasema tunamtaka Ramovic Yanga, wakamngoa kwa mshahara mara tatu. What if Fadlu akaitengeneza Simba kali? Timu gani kubwa zaidi ya Belouizdad itamtaka na Simba watamhodhi kiasi gani kwa fedha atazozileta? Iko ni kitu kingine. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya baadaye, lakini so far nadhani kwenye mategemeo yangu amepiga vitu vikubwa sana Simba.
Labda that's where the difference is there. Ya kwako ulikuwa unaizungumza kuhusiana na unasema Yanga, ulikuwa unauliza Yanga ya Yanga aliuliza, yeah,
I mean changamoto. Ah, hiyo ilikuwa kwangu ya awali.
Ilikuwa ya Tunu hiyo.
kwamba Yanga, wewe ulizungumzia Yanga.
Eh, eh, eh.
This is where the difference is. Hiyo sehemu ambayo ulikuwa unaizungumza nani kabisa ni wakati ukutana na Young Africans ile ulikuwa unapata wakati mgumu kuanzia dakika ya kwanza mpaka
Mm.
Ya 90.
ndio maana walikuwa wanaweza kukupiga sita, wakakupiga ngapi hizo mwanzo, second half ikawa ya moto kabisa, ukashangaa. And sometimes ya Young Africans walikuwa wanaanza wana take off, unajua ile kama taratibu fulani, alafu wanapokuja wanapanda sasa, wanamaliza kwa nguvu kubwa muda wote. That's where the difference ilikuwepo. So ukiniuliza mimi kwenye mujibu kwa nani Tundu akamwambia don't play with that Young Africans ambayo ile
Mm. Ya Gamondi.
Ya Miguel.
ilikuwa super.
Mm.
Na and the other thing, hata sasa Simba is playing well sana. Lakini in terms of pace, ukienda kuizungumzia pace, ukiangalia pace za timu zote mbili, bado unaona wale wenzao wana pace yao inakuwaga iko yani unajua ile amsha sio ya kitoto, unajua ndani.
Juu.
Intensity inaingia hapo.
Of course intensity tu ndio hiyo intensity, unajua ndio hiyo, unajua uwezo wa kupambana dakika zote, sio?
Ndio.
Hiyo unakuwa na level kuanzia mwanzo mpaka mwisho, intensity yako inakuwa iko imesimama pale. Umeona? Kwa hiyo nadhani tofauti ni hiyo tu baina ya hao. Hawa wakiongeza hiyo pace kidogo kwa sababu they have players.
Okay.
Mwanzo pia alisema kama kuna baadhi ya wachezaji nani walimpiga na akasema kuna wachezaji sometimes wakiharibu hao wengine wanafanyaje?
Wanaenda kuziba mashimo.
Wanaenda kuwa nafasi. So we need to play wote sasa kwenye mazingira.
Oruma, unaweza ukatia ubani hapo kuhusiana na Simba hii kwa namna ambavyo unaitazama, inaweza ikawa na ubora zaidi ya hii ya sasa hivi kabla msimu haujamalizika.
Yeah, of course.
Tukawa tukaweka hapo ile Yanga ya Gamondi ndio unaiona sasa hivi kwa Simba hii ya Fadlu Davids.
Yeah, kuna vitu vingi sana ambavyo vinashabihiana, si ndio? Na hasa nikiangalia namna ambavyo Simba inataki kwa idadi kubwa ya watu ndani ya box la opponent. Gamondi alikuwa na ataki na mpaka watu sita kwenye box la timu pinzani, si ndio?
Ndio.
Ndio hiko ambako pia unakiona anakifanya Fadlu Davids, si ndio? Na Astuhaya anataki na wachezaji mpaka sita kwenye boxi kwa sababu unategemea defense ya timu pinzani inakuwa na watu wanne, na kama wakizuia wengi zaidi wanaweza kuwa na watu watano. So ukiataki na watu sita, manake una spare man, una mtu wa ziada kwenye box la opponent. So watu sita juu, ambako mara nyingi unaona mafullback wote wa Simba wanakuwa juu sana kwenye mstari ili kuwaruhusu wale wachezaji ambao kiasilia walianza kwenye maeneo ya pembeni ili waweze kusogea ndani. Unazungumza issue ya Mpanzu, unazungumza issue ya Ladack. Ndio maana pale mwanzo Mkongwe akagusa akasema anamuona Mpanzu anacheza kama 10. Why anacheza kama 10? Kwa sababu wenye ruhusa ya kutoa mapana ya uwanja wakati Simba inashambulia ni Zimbwe pamoja
Shomari.
Na Shomari.
na Shomari. Umeelewa? Hawa Chasambi pamoja na Mpanzu wanakuja ndani kwenye haya maeneo ambayo wanaita half spaces katikati center back na full back, na mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kwa viungo wa kuzuia.
Sawa.
TikTok, Capital E. Viwanja.